Yuko mtu hapa ni Mkristo mzuri, lakini mtoto wake atazaliwa Mount Meru, atakuja kukulia Njiro, lakini kitovu cha mtoto wake atakificha. Atapanda gari kutokea hapa, ataenda kilomita 1000. Kwa sababu gani? Kuna sheria ya jinsi ya kukitupa kitovu cha mtoto wake. Kwa hiyo wataenda na yule mtoto na kitovu, kuna jinsi ya kukifukia na watachinja, na kuna mtu special wa kutamka. Nisikilize vizuri hapo. Ndio maana hizi dini za asili zimewakaa Wakristo wetu, kuziacha imekuwa ngumu. Ndio maana tunashukuru intermarriage inavyoendelea siku hadi siku, makabila mbalimbali kuoana, inasaidia sana kuziua hizi. Inasaidia sana kwa maana kuna vitu ambavyo watu wamekuwa navyo hawawezi kuviachia. Yaani hii hapa father ndio hivyo. Kitovu cha mtoto mtu atasafiri nacho, ataenda nacho mbali. Kwa sababu gani? Kinatakiwa kikaekewe kwanza chumvi na bibi akitafune. Mungu ni mwema. Mbona wewe mwenyewe haija kuingia akilini, lakini ndio yanayotendeka. Kwa hiyo unakuta bibi meno yameisha, lakini ana kazi ya kutafuna kitovu cha mtoto. Akifika anapewa kitovu, alafu sasa ateme, bibi ndo atamke. Baada ya Ukristo mambo yote yamesizi. Mila zetu zimesizi. Uliamua kuwa Mkristo na ukaulizwa unamkataa shetani, namkataa, na mambo yake yote nayakataa, na fahari zake zote nakataa. Unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, nasadiki. Kwa Yesu Kristo nasadiki. Kwa Roho Mtakatifu nasadiki. Kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume nasadiki. Sasa hii ya kitovu cha mtoto kwenda kukipeleka kwa bibi akakitafune, alafu yeye ndo ateme aseme baraka, unaitoa wapi? Na kati tayari huyo mtoto ulimleta akabatizwa katika kanisa akapokelewa na kuhani, unaitoa wapi? Tuelewane hapa vizuri rafiki zangu. Syncretism imekuwa kubwa sana, mchanganyo ni mkubwa sana katika imani, mkubwa. Kwa hiyo mtu atakuja atamtoa mtoto hapa, atabatizwa vizuri, lakini imani yake inamtuma huyu mtoto kile kitovu lazima bibi yake akakitafune. Na bibi akakitafune, bibi atasema ni mbuzi weusi wawili, atatoa. Imani yake inamtuma ili mambo yaende vizuri ya mtoto wangu, bibi lazima akatafune kitovu. Na akitoka huko akirudi anatuita tena tuje tutoe shukurani, tunamsindikiza. Huyu mtu ni mtu gani huyu? Mbona unatuchanganya rafiki yangu? Ndio umefanya kwa siri, lakini haya mambo yanaendaje na Ukristo? Umekuja kutoa, umekuja mtoto amebatizwa, kumbe ulivyosafiri umempeleka kitovu kwa bibi akakitafune, alafu unarudi unashukuru kwa ubatizo. Ubatizo upi sasa?